Pamoja na furaha, lakini tuangalie upande wa maendeleo, hasa kuelekea katika uchaguzi wa mwakani, wa kumchagua rais wa Yanga na baadhi ya viongozi wengine. Anasema kuwa bado kuna kusuasua, vingi tuliahidiwa ambavyo hatujavifikia, tunasaulishwa na haya matokeo ya timu yetu. Wewe unazungumza kitu gani kuhusiana na hili? Anasema kwa mfano tumeona kuna hati tu, hakuna hicho kiwanja mpaka leo hatuambiwi kinajengwa lini, hatuambiwi kimefikia wapi, hatuambiwi kitu gani kinaendelea. Inawezekana mpaka tunakaribia uchaguzi ndo tuvione vifusi na mambo mengine. Wewe unazungumzia nini kuhusiana na hili?
Mimi nashukuru kwa maelezo yako au maswali yako mazuri. Unajua kila jambo huwa linapangwa kwa wakati. Hata tulipotoka kwenye mkutano mkuu juzi, viongozi walituambia sisi sio kama tunashindwa kujenga huu uwanja, japo kinachotuchelewesha ni swala zima la dokumenti kukaa sawa. Lakini juzi wametuhakikishia viongozi wetu kwamba tutahakikisha hatutotoka madarakani bila kuanza ujenzi wa viwanja. Kwa hiyo sisi washabiki tuna chachu na tuna hamu kweli kuona Yanga ikiwa na uwanja wake, ikiwa inafanya mazoezi. Lakini hatuwezi kuingilia sana kwa sababu kwamba management ndio inaojua, kwa sababu leo hii unaweza kumuuliza mwanachama huyo au mshabiki huyo huyo, wewe unasema uwanja ujengwe, je, kadi yako umelipia? Kwa sababu sisi kama Yanga tuna mifumo, lazima kila mtu a play part yake, kwa sababu kwamba sisi wanachama tunatakiwa tu play part yetu na viongozi wa play part yetu, kwa sababu kuna 51%, 49%. Sasa inawezekana sisi viongozi, sisi wanachama tukawa tuko nyuma kwenye hayo maendeleo, tukamgomea mtu mmoja tu kwamba injinia afanye hilo jambo. Lakini kama wote tukiwa tunacheza timu moja wakati mmoja, mimi nafikiri maendeleo yatakuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza kukuta viongozi wa Yanga wana mzigo mzito. Unajua kuhudumia timu ni jambo kubwa sana, sio jambo ambalo mimi na wewe tunasema tu, kwa sababu siku moja mtu aliambiwa wewe ukipewa Aziz Ki siku moja tu kumlisha asubuhi, mchana, jioni, wewe huwezi hiyo kitu. Lakini kwa mujibu wa makubaliano lazima viongozi walifanye hilo. Kwa hiyo kuna muda na sisi tunafurahi, hatujawahi kusikia mchezaji eti amegoma sababu hajalipwa posho au ni. Mimi nasema maendeleo tuyasubiri, yanakuja kama Mwenyezi Mungu amejalia. Tulikotoka na tulipo ni vitu viwili tofauti. Yanga sasa hivi ni timu bora, timu ambayo imesheheni kiuongozi, kimaendeleo, kwa kila jambo. Ukiangalia Yanga haifanyi jambo bila kuwaita wanachama wake. Tunaitwa pale, tunaelezwa tuna 1 2 3 4 5. Hata unaposikia ile hatuchezi hatuchezi, sisi viongozi wa matawi pamoja na wanachama ndio tulikuwa tunafanya maamuzi kuwaambia viongozi sisi hatutocheza mpaka ikieleweke. Na ni kweli kilivyoeleweka tukacheza. Kwa hiyo mimi nikwambie ndugu yangu mtangazaji kwamba hao wanaopiga kelele waache wapige kelele, lakini maendeleo Yanga yanakuja.
Maendeleo Yanga yanakuja.
Maendeleo Yanga yanakuja na hayako mbali kuanzia sasa.
Ndio, kwa sababu amezungumza hivyo kwa sababu moja ya maneno ya hao viongozi ni kusema kuwa kabla ya uchaguzi mwingine itakuwa kiwanja tayari tumeshaanza na uchaguzi unakaribia. Ndivyo ambavyo huyo mmoja ya mashabiki wa Young Africa amesema kuwa isije ikawa ni danganya toto. Kwa upande wetu sisi Yanga hatujazoea mambo hayo ya danganya toto. Kwa hiyo tusilaghaike na matokeo tukasahau maendeleo.
Mimi nasema hivi, viongozi wetu wasikivu na viongozi wetu wana upendo, na kama wametuahidi basi mimi nasema hili watalitekeleza, kwa sababu narudia tena, ukiona hawajatekeleza ujue kuna mambo ambayo ya kiserikali ndiyo yanaokwamisha huu mchakato. Lakini sisi Yanga pale washaitwa mpaka wakandarasi kuja kupima eneo na kutoa ramani na kila jambo limeshafanyika. Lakini kilichokuwa kinagomea ni zile dokumenti ambazo za kiserikali ambazo kulizia sisi tujenge eneo lile. Hilo ndio ilikuwa inakwamia. Lakini kwa bahati nzuri sasa hivi viongozi wetu wamepambana, ile hati tumepewa na dokumenti. Kwa hiyo nafikiri kwamba ujenzi wa uwanja sio milioni 5 wala milioni 10. Lazima uwe na mzigo wa kutosha ambao utakaotuwezesha kujenga. Tukijenga tu wiki mbili kozi nne tutachekwa ndugu yangu. Lazima tufanye kitu ambacho kitakuwa mfano, kama unavyoona matokeo wanayopata Yanga ni ya mfano. Timu bora, wachezaji bora.
Timu bora, wachezaji bora.
Hatuna shida sisi.
Na ndo kitu ambacho Msimu uliopita viongozi au rais wa Yanga kiongozi na baadhi ya viongozi ilikuwa ni moja ya tageti zao kwamba timu ifike pazuri zaidi na maendeleo yapatikane. Lakini pia moja ya swali ambayo natamani kila mwananchi nipate kumuuliza nikikutana naye kuhusiana na huo uchaguzi ambao unakuja mwakani, mnatamani uongozi uendelee huu au kuna mabadiliko yote?
Mimi kwa sasa kama mwanasiasa au kama mwanachama, mimi nasema sijaona mapungufu ya viongozi waliokuwa madarakani. Kwa hiyo kila kiongozi ambaye yuko madarakani anatakiwa ajitathmini katika nafasi yake. Kama anaona bado ana muda wa kuitetea Yanga, sisi kama wapiga kura tuko tayari kuwachagua, sababu hatujaona. Mimi binafsi kama kiongozi wa tawi siyaoni mapungufu, kwa sababu kwamba kile tunachokihitaji pale Yanga sisi tunakipata.
Kwa sababu upande wa pili wanasema wao kuna mapungufu, kwa hiyo wana mabadiliko makubwa ya mwakani yanakuja. Nyie upande wenu mapungufu bado?
Hao upande wa pili bwana, ile timu ya ovyo hata wanachama wenyewe hawana. Kwa hiyo mimi hawana wanachama.
Wanachama wapo. Na juzi walifanya kikao kikubwa pale Diamond Jubilee.
Kikao unajua kilishaje?
Mkutano mkubwa. Mimi nilikuwepo, sio kilishaje.
Unajua kilishaje? Mtu alizima taa alitokea nyuma. Sasa huo mkutano au uhuni? Taa ilizimwa alafu watu wakatoka nyuma.
Kuna mlango maalum wa mwenyekiti ambao anatakiwa apite.
Kiongozi anasema yeye hahitaji maswali, yeye kashasema kaondoka huo mkutano. Hebu angalia mkutano unafanyika Jangwani. Sisi wenyewe wanachama tunalizia kabisa, mkutano umeisha, tunapiga makofi, tunaondoka. Ule ni uhuni. Wana kadi zatoka mwaka 47. Mimi sijazaliwa, kadi zipo. Mimi ni waombe tu wajitathmini, waangalie, watengeneze timu yao, waunde. Unajua kuiga maendeleo sio dhambi. Dhambi kuharibu maendeleo ya mtu. Kwa hiyo wanaweza wakaja Yanga wakaomba, sababu kuna vilabu vinatoka nje vinakuja kuomba Yanga, nyinyi mnafanyaje? Nyinyi mnafanyaje? Viongozi mnafanyaje? Kwa sababu leo Yanga hata wakinihitaji mimi makao makuu wananipata, kwa sababu ni mwanachama hai na nimelipa kadi na tawi langu liko active. Sasa leo unaona wanajenga vijiwe tu, vijiwe ambavyo havijulikani vya mashetani au vya mpira. Sasa mwisho wa siku mimi nataka niseme waige maendeleo, wasiige uhuni.
Wao wanasema nyie ndo huwa mnaigaiga sana. Kwa mfano mlishawahi kuiga hizi sherehe za timu kwamba wao ndo waasisi, nyinyi mkaiga. Na leo unasema kuwa wao pia waige maendeleo yenu ambao mna.
Ndugu yangu mtangazaji, nimekuambia hivi, kuiga maendeleo sio dhambi.
Sio dhambi.
Dhambi kuharibu maendeleo ya mtu. Kama wao walianzisha Simba Day na sisi tumeiga, yale ni maendeleo. Sasa wanatakiwa wageuke upande wa pili, waje kwetu waige maendeleo yanaongoza klabu yetu. Kwa sababu leo kila mwanachama anajitambua, mtu analipa 24,000. Usiseme wewe unaipenda Yanga au unaipenda Simba, huichangia hata 100. Ndio maana unakuta Mangungu anawaburuza tu, anawageuza anavyotaka, kwa sababu anajua kwamba hawa watu ni wa aina gani. Lakini leo sisi tulimwambia engineer, sisi hatutocheza mechi ile na Simba mpaka kieleweke.
Na engineer alikuwa anawasikiliza sana.
Ndio maana yake, kwa sababu sisi ni miongoni mwa wachangiaji wa maendeleo ya Yanga. Mimi nalipa 24,000 kwa mwaka. Hebu chukulia tawi langu lina wanachama 120.
Kumbe limekisi vigezo kabisa.
Hili tawi lina wanachama 120. Kila mwanachama amelipa 24,000.
120 ndio.
Wewe unategemea hatuna sauti Yanga?
Lazima muwe.
Sasa hapo wana sauti. Hao jirani zetu wana sauti.
Inawezekana sauti wanayo na
Juzi wamecheza, juzi nataka nikupe siri ambayo wewe huijui. Wamecheza Azam na Simba. Wamecheza Azam na Simba. Hayo matawi yao kwenda walikuwa wanaona aibu. Lakini mimi kikipigwa pale lazima nipo.
naona kama Costa hapa
Yaani hiyo ndo falsafa yetu. Umeona huyu mwanachama anakuja, anaonyesha kadi. Huu ndo msingi.
kadi hai kabisa.
Huu ndo msingi wa Yanga Sports Club ambao sisi tunajivunia.
Wanachama wote hapa, maana kila mwanachama ana kadi yake.
Kila mwanachama, na hata nikikuitia mwingine, wewe njoo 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 Taliano, njoo njoo, hebu waonyeshe.
Hakuna mwanachama ambaye hapa hana kadi.
Sisi hatuna wanachama wababaishaji, kila mwanachama ana kadi mfukoni. Yaani huo ndo mfumo wa Yanga. Umeona hii Yanga. Ukiangalia hapo unaona jengo la Yanga, umeona jengo la Yanga. Kwa hiyo hata kama nikiwa Marekani najua Yanga ikoje. Kwa hiyo sisi huu ndio mfumo ambao unatupa jeuri ya kuongea.
Sisi fujo hao ndo wanataka hiyo.
Umeona? Sasa kama wewe huna kadi, huna chochote, unasema wewe mwanachama, unaona chama gani? Kwa sababu hata mganga kienyeji anaweza kusema mwanachama, kama nguo nyekundu anavaa.
Ukivaa nguo nyekundu tunamesha wewe ni mwanachama.
Kwa hiyo zile ni nguo tu, ni mavazi, unavaa nguo nyekundu na mimi mwanachama wa Simba unarukaruka. Lakini Yanga huwezi kwenda klabuni pale kuna makombe bwana. Ukifika ukiwa na kadi unaambiwa chukua kombe, beba bwana. Jivinjari hapa la kwako.
La kwako.
Mimi nishalileta kombe zaidi ya mara mbili hapo kwa sababu mimi nawachangia. Sisi tunawachangia Yanga Sports na tunajulikana na tuna mifumo ambayo ipo sahihi kabisa.
Kwa hiyo hao wenzetu waige maendeleo. Kuiga si dhambi.
Kuiga si dhambi.
Kuiga maendeleo sio dhambi. Dhambi kuharibu maendeleo ya mtu.
Sawa, tuweke nukta hapo. Kuiga maendeleo sio dhambi, dhambi kuharibu maendeleo ya mtu. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ Media. Asante sana.